Karibu P.M.E.S.E.S, siku ya leo tujifunze namna ya kurudisha rangi mahali inapotakiwa kwenye hichi kidude cha kuchezea kinachoitwa Rubik's Cube. Usisahau kulike pamoja na kushare kwa wengine ili na wengine wanaotamani kujifunza pia waweze kuelewa. Mambo ya muhimu ya kujifunza kabla hujaanza Rubik's Cube ni kujua rangi. Nyuma ya rangi nyeupe, upande ambao nigeukia mimi, ni rangi ya njano. Lakini utakapochukua rangi ya kijani, nyuma ya rangi ya kijani ni rangi ya bluu. Pia unapochukua rangi nyekundu, nyuma yake ni rangi ya orange. Kwa hivi ni vitu unatakiwa uvifahamu. Hivi vitakusaidia namna unapozungusha ujue rangi ipi itakuwa wapi, na hiyo itakusaidia uzungushe kwa urahisi. Lakini pia kitu kingine cha kufahamu ni kuwa Rubik's Cube ina kona, lakini kuna sehemu hii ya kingo tunaweza tukaita au kingo. Lakini pia sasa kuna ile ya katikati. Hii ya katikati ndio inaweza kukuambia huku upo upande gani au upo kwenye uso gani, kwa sababu yenyewe huwa haiwezi ikazungushwa kwenda sehemu yoyote. Ukizungusha namna yoyote utakavyoweza kufanya, unaikuta imetulia sehemu yake. Lakini hizi za pembeni hizi na hizi kingo unakuta zimeshazunguka. Kwa hiyo hii yenyewe haiwezi kuzunguka. Hatua ya kwanza sasa ya kuweza kwenda kukamilisha hichi kifaa, ya kwanza kabisa ni kutengeneza msalaba. Msalaba. Sawa. Ili kukamilisha msalaba, sasa hivi tunataka tukamilishe msalaba wa rangi nyeupe. Kwa hiyo utakachoenda kufanya ni kuleta hizi kingo zenye rangi nyeupe katika uso wa njano. Kuna kingo ya kwanza tayari imeshakamilika. Sasa tukatafuta hizo nyingine tatu. Kwa hiyo ya pili hii hapa. Hii kingo iko hapo. Tunataka kuifanya ni kuipandisha ije hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kuzungusha uso wenye hii kingo. Huu hapa. Wow. Kwa hiyo kingo yetu imekuja. Kwa hiyo tayari tuna kingo mbili, tunaenda kutafuta nyingine mbili. Kwa bahati nzuri nyingine mbili ziko hapa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia, je, nikizungusha kingo itakuja au itaondoka? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa hiyo cha kufanya ni kuangalia, kwa kuwa ukingo wetu uko hapa, tunatakiwa tuupandishe hapa. Kwa kuangalia hapa hamna ukingo wowote. Kwa hiyo tukiuzungusha utafanikiwa kufika. Kwa hiyo hili zoezi limekuwa rahisi. Haya, kuna huu ukingo hapa. Tukiuzungusha, je, utaweza kuja hapa? Hebu tujaribu. Kwa hiyo tumefanikiwa kuleta kingo zote hapa. Haya, kwenye hali kama hii hakuna ukingo wowote kwenye huu uso. Kwa sasa naenda kuziwekaje? Unaenda kuangalia, je, ukingo utakuwa sehemu gani? Hapa haupo, hapa upo. Kwa hiyo ukingo upo chini kabisa huku. Umeona? Kwa kama ukingo upo chini, kuupandisha juu unazungusha tu moja kwa moja hadi juu, kwa sababu ukingo upo chini, ambapo ni kwenye uso ambao ni mkabala na ukingo wa njano. Kwa hiyo tunaenda tuna upandisha. Ukingo wetu umefika. Sawa? Haya, ukingo mwingine huu hapa uko pembeni. Kwa hiyo hapa, je, tukiuzungusha moja kwa moja utafika hapa? Kama jibu ni ndio, basi unafanyaje? Unauzungusha ukingo wako, unakuwa umeshafika. Haya, ukingo mwingine uko wapi? Hapa hamna ukingo, hapa hamna. Kuna ukingo hapa juu. Kwa kama ukingo uko hapa juu na tunatakiwa tuulete hapa kwenye uso unaofuata, cha kufanya ni tunaipeleka hii, tunaizungusha huku njia tofauti. Ukingo umekaa hapa. Je, naweza nikauzungusha nikauleta hapa? Nikiuzungusha moja kwa moja nikiuleta hapa, inamaanisha huu ukingo nitautoa sehemu yake. Sasa tunafanya nini? Cha kufanya ni kuzungusha hapa juu. Hapa tunapazungusha ili tuweze kupata mstari usio na nini na ukingo. Alafu tukishamaliza tunauleta ukingo wetu wapi? Juu. Kwa tunakuwa tumekamilisha. Huo ni ukingo wa tatu. Haya, tukatafute ukingo wa nne. Ukingo wa nne huu hapa.
Je, hapa kuna ukingo? Jibu ni ndio. Kwa hiyo ni wapi ambapo hamna ukingo? Ni hapa. Kwa hiyo tunazungusha hapa juu mpaka paje pakae kwenye usawa huu hapa. Huu hapo pameweza kukaa. Kwa hiyo cha kufanya tunapandisha nini? Ukingo wetu. Kwa hiyo kingo zetu zimefanyaje? Zimekamilika. Sasa lengo letu ni kutengeneza msalaba wa rangi nyeupe. Inamaanisha hapa katikati pia panatakiwa pawe na rangi nyeupe. Rangi nyeupe uso wake uko wapi? Upo mkabala na rangi ya njano huku. Kwa hiyo tunachoenda sasa kukifanya ni kuzileta hizi kingo zije hapa. Sasa namna ya kuleta hizi kingo zije hapa, njia ya kwanza kabisa ya kufanya ni kuhakikisha hii kingo ina rangi nyeupe. Je, ina rangi gani pembeni? Ni rangi ya bluu. Kwa hiyo cha kwenda kufanya ni kutafuta uso wa rangi ya bluu. Je, uso wa rangi ya bluu uko wapi? Huu hapa. Kwa hiyo hii kingo tunaizungusha hadi kwenye uso wa rangi gani? Ya bluu. Huu hapa tumefanikiwa kuupata. Kwa hiyo tukishafanikiwa kulinganisha hapa, tunaizungusha hii kingo hadi chini ambapo ndio kwenye rangi gani? Nyeupe. Tunakuwa tumekamilisha zoezi letu. Ukingo huu hapa na rangi yake hii hapa. Haya, tunarudi kwenda kuangalia. Tumebakiza kingo nyingine. Je, hii kingo ni nyeupe, ina rangi gani? Ya kijani amini. Tunaenda kutafuta rangi ya kijani mahali ilipo. Hapa ni ya bluu, kwa hiyo kijani itakuwepo huku. Kwa kingo yetu hiyo hapo ya rangi ya kijani. Kwa hiyo tunachokifanya tunaizungusha, tunaipeleka huku. Vivyo hivyo na kwa kingo nyingine pia. Kwa hiyo tumefanikiwa kuupata msalaba wetu. Hii rangi hapa imefanana, hii hapa zimefanana, hii hapa pia zimefanana, na hii hapa pia zimefanana. Ikiwa msalaba wako umefanikiwa kuwa hivyo, basi jua hatua ya msalaba umefanyeje? Umefanikiwa. Utajifunza kwenye video inayofuata namna ya kusuluhisha au ya kupanga hizi kona zetu ziwe sehemu sahihi. Tafadhali comment hapo chini. Sema kama kuna kitu umeelewa, kuna sehemu hujaona vizuri, unahitaji kujifunza vizuri, karibu na ushare pamoja na wengine waweze kufurahia. Tunapenda kujifunza vitu vipya, karibu tujifunze pamoja.